Ashrafil azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaelezana fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratun Nisa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri hizi faida, tuwe ni wenye kuzifanyia kazi. Ndugu yangu Muislamu, katika swala zako tano ambazo unaswali, basi hakikisha kila swala unapomaliza kuswali, basi isome aya hii iliyopo katika Suratun Nisai, aya nambari 106. Mwenyezi Mungu aliposema wastaghfirullah innallaha kana ghafuran rahima. Aya hii isome mara 100 kila baada ya swala ya faradhi, soma mara 100. Wastaghfirullah innallaha kana ghafuran rahima. Ukimaliza kusali swala yako pale ukasoma aya hii mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Na ndio maana Mtume akasema, mimi kwa siku naleta istighfari zaidi ya mara 100. Mtume kasamehewa madhambi yake, lakini analeta istighfar. Itakuwa mimi na wewe, leta istighfar mara 100 kila siku, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Kwa unapomaliza kuswali salatul faradhi, swala ya yote ile, basi isome hii aya wastaghfirullah inna Allaha kana ghafuran rahima, wastaghfirullah inna Allaha kana ghafuran rahima, aya nambari 106 katika Suratul Nisa. Ukisoma aya hii mara 100, Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako yote madogo madogo, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Suratul Nisai aya nambari 106, dumu nayo mara 100 kila kipindi cha swala. Unapomaliza kuswali, Allah atakusamehe madhambi yako yote. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie awe ni mwenye kutusamehe sisi na nyie mnaotusikiliza kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu sote tubariki inshallah. Ifanyie kazi aya hiyo, Allah atakusamehe madhambi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.